Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Simama, punga mkono namna hii. Punga mkono, shangilia. Haleluya. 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 Punga namna hii. Twende. Haya, sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. I love you so much. Maana mtu akiambiwaga I love you huwa anachangamka sana. Sijui kwa nini. Mimi napenda sana makanisa ya kiroho, ni watu waliochangamka, yani mpaka unavutiwa vibaya mno. Haleluya. Haleluya. Yaani unajua, unaweza ukashangaa utani utani hivi hivi tunaingia mwaka mpya. Ndio tunavuka mwaka mpya hivyo. Yaani bila hata mchezo tunaingia mwaka mpya kwa kunesa nesa au kwa kunyata nyata. Hivi ule wimbo bado upo? Mungu atusaidie. Haleluya. Madamu ameshaomba, hebu tuendelee tu. Ijapokuwa ndo tunaingia mwaka mpya jamani. Sasa nitaka angalau tufanye mahesabu, si ndio? Mwishoni si ndio unapofunga funga duka unafanya mahesabu ya mauzo ya siku nzima. Ndio tunamaliza mwaka. Mimi nitaka tufanye mahesabu. Eti jamani, what went wrong? Mtu mmoja akawa anauliza what went wrong? Mimi nitaka tuulizane, tufanye mahesabu kwenye hii 2019. Kwa nini ilikuwa kila ukifika kwenye group discussion ukichangia tu we mada unaonekana umevuruga hadi discussion nzima, mpaka watu wanaanza kusahau mada ilikuwa ni nini? What went wrong? Nini kinaendelea hapa? Kwa nini 2019 ulikuwa ukifika kwenye vikao vya kifamilia wewe peke yako ukichangia tu mada, kikao kizima kinaanza mwanzoni tena, mpaka wanasema jamani, huyu mpeni soda aende kusaidia kupika nje huko. Kuna tatizo gani? Shida nini? Eti shida ilikuwa nini? Si lazima mwishoni hapa tufanye mahesabu. Shida ilikuwa wapi? Eti kwa nini? Mimi nikawa najiuliza siku moja, kwa nini hivi unakuta binti mwingine ameolewa lakini sura hata sio nzuri. Alafu unakuta kuna binti mzuri, makeup nzuri, kila kitu kizuri, hajaolewa mpaka saizi amebaki masaa machache tu. Ameishia kutupostia mitandaoni, jamani mwaka huu nitaolewa. Saizi anaanza kutupostia kwamba kulikuwa na tatizo la kiufundi. What went wrong? Tatizo nini? Eti shida nini eti wenzetu? Tathmini hapa mwishoni lazima tufanye. Kuna wenzangu na mimi lazima ujitathmini. Kwa nini huu mwaka 2019 huyu mwanaume namfulia nguo, namwekea maji ya kuoga, nampikia, upendo kama wote, lakini hajali wala nini? Hitilafu ilikuwa wapi? Si lazima tufanye mahesabu mwishoni hapa, au tuingie tu hivi hivi? Lazima tufanye mahesabu, tatizo lilikuwa wapi? Kwa nini huu mwaka 2019 ilikuwa shida ilikuwa wapi? Unawakuta watu kikosi, unasema ujiunge upige story, ukifika tu pale anaanza kutoka mtu mmoja mmoja. Sasa shida ilikuwa wapi? Wapi ulikuwa unateleza? Au unataka uvuke hivyo hivyo? Eti muulize mwenzio, what went wrong? Kwa nini unafanya mambo mazuri? Unajituma, kuna muda unakuja kanisani hapa unachangia mifuko ya simenti 6, alafu mchungaji anasahau hata kukutaja. Alafu mtu anakuja anachangia kiti kimoja, mchungaji anamtaja. Tatizo liko wapi? Eti 2019 tukuulize shida ilikuwa wapi? Eti mmoja anisomee Mithali 17:8. Mungu atusaidie. Tatizo liko wapi? Watu umefungua duka lako, watu wanaruka, wanakuja kununua kwa huyu mwingine. Umejaza vitu lakini unakaa hadi jioni umeuza 6,000 tu. Shida iko wapi? Mithali hiyo 17:8. Mmoja atusomee hapo.
Watu hawatembei na Biblia kwenye mikesha. Tatizo liko wapi? Mnakuja kufanya nini kwenye mkesha? Mithali 17:8. Mithali 17:8.
Mithali 17:8. Kipawa ni kito cha thamani
Kipawa ni kito cha twende
machoni pake yeye aliye nacho,
machoni pake yeye alichonacho.
kila kigeukapo hufanikiwa.
Kila kinapogeukia ufanya nini? Mwambie mwenzio nguvu ya kibali. Nguvu ya nini? Kibali chenyewe ni nini? Kibali ni ruksa. Kibali ni neema. Kibali ni ruksa. Unakuwa una ruksa ya kufanya kitu fulani. Kibali hutolewa na Mungu mwenyewe. Kibali ni kama neema fulani Mungu anaachilia kwako. Sasa hiyo shida ya hayo mambo yote hayo yalikuwa yanakupata, ulikuwa huna nguvu ya nini? Nguvu ya kibali. Unajua ukikosa kibali, yani unafanya vitu unakuwa kama unalazimisha hivi. Unaimba mwisho wa siku unaanza nyanyukeni, punga hivi, punga hivi. Alafu mwenzio anakuja anajiimbia tu, hasemi wapunge, wanapunga wao. Umekosa kibali. 2019 tatizo lilikuwa nini? Kibali. Mabinti wenzio wote wameolewa, wewe umebaki peke yako. Shida ni nini? Kibali. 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 Unapokosa kibali unakuwa kama unalazimisha vitu. Mimi natamani 2020 Mungu akupe kibali. Mimi natamani 2020 kanisa hili tuwe na kibali vibaya mno. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya nini? Kibali ni ruksa. Kuna watu wanafanya huduma hawana kibali, yani wanapata shida kweli. Yaani unafika hapo unaimba mpaka unajeruhika sasa. Watu wanakuangalia tu. Ndio unaanza wewe mwenyewe unafanya fanya hivi. Ha, wapi? Kibali. Usicheze na mtu mwenye kibali. Mtu ambaye Mungu ameachilia kibali kwake, usicheze naye. Nguvu ya nini? Pale mahali sio kwamba mabikira hawakuwepo. Mabikira watakatifu walikuwepo sana. Lakini mtu mwenye kibali, Mariamu peke yake alipata neema hiyo. Nini? Kibali. Unataka kuniambia hawakuwepo mabikira watakatifu? Walikuwepo, lakini Mariamu alipata nini? Alipata kibali. Unataka kuniambia yule mfalme hakuwaona mabinti wengine wazuri, lakini Esther alipopita tu pale alipata nini? Alipata nini? Angalia mtu mwenye kibali, trafiki hata akiwa mfupi hivi, akifanya tu hivi, hata kama we ni mchungaji, ni askofu, unapaki wapi? Akifika pale akisema leta leseni, unatoa. Shuka kwenye gari, unafanya nini? Unaonaje raha ya kibali? Lakini we sio trafiki, kafanya hivi mpaka utagongwa na magari hapo sasa. Nini kibali? Mwambie mwenzio nguvu ya nini? Dada mmoja alikuwa ameenda kwenye hafla ya mfalme Herode. Akafika pale akacheza, akacheza, akacheza mpaka mfalme akasema, huyu mtoto amecheza vizuri jamani. Huyo binti Herodia, mwanangu, sema chochote unachotaka na mimi nitakupatia. Nguvu ya nini? Ina maana pale alikuwa anacheza peke yake. Walikuwepo wengi, lakini nguvu ya nini? Natamani 2020 uwe na kibali, hata kama tuko 24 hiyo hiyo, kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa huna kibali, yani unafanya vitu kama kwa kufanya nini? Kwa kulazimisha. Unakuwa unafanya vitu kama kwa kulazimisha hivi. Weche, usicheze na mtu mwenye kibali. Leo hii unaweza ukamwambia Mungu agairi uovu wake. Lakini Musa, mtu mwenye kibali chake, anamwambia Mungu gairi uovu. Wewe ukiongea kwani hata atakusikiliza? Kibali. Mungu akiachilia kibali kwako, mambo yanaenda ye. Mambo yanaenda ye. Mwambie mwenzio nguvu ya nini? Natamani 2020 tuwe na kibali kuliko yani. What went wrong? Tunaandaa mkutano, tunajaza vyombo, unajaza waimbaji, hafu watu hawaokoki. What went wrong? Tatizo ni nini? Natamani 2020 yani tuwe na kibali kuliko maelezo. Na mimi nakuambia, nilikwambia siku moja hapa nikasema hivi, huu mwaka unaokuja Mungu atafanya mambo ya ajabu sana mapya.
ambayo hujawahi kuyaona. Na sio wote mtahusika, mtafanyiwa, ni wachache tu. Kwa hiyo you have to be careful. Hallelujah. Sasa hapa mwisho nataka nikufundishe kwa nini umepoteza kibali au kwa nini unakosa kibali. Kwa nini unakosa kibali? Eti. Lakini sasa kuna watu wana kazi ya kusema haina shida, mimi akinipenda Mungu tu inatosha. Wanadamu sibabaiki. Naogopa la Mungu tu, la mwanadamu never. Huo sio wokovu. Huo sio nini? Mtu aliyeokoka anapata kibali kwa Mungu. Na ukisoma hapo Luka 2 mstari wa 52 ndio utaona hapo Yesu alipata kibali kwa Mungu. Na sasa we usiwe na wewe una kauli za kusema oh, haina shida hapa kanisani kama hamnipendi shauri yenu, mi Mungu akinikubali inatosha, haina shida. Utakuwa ukipita kuimba hapa tunasema haina shida, muimbie Mungu, si tunatoka nje kidogo. Si umesema wewe una shida na Mungu tu. Lazima upate kibali kwa Mungu. Na sasa kwa nini unakosa kibali? Kwanza kabisa unakosa kibali kwa sababu za kiroho. Kwanza kabisa mtu huweza kukosa kibali kutoka tumboni mwa nani? Kutoka tumboni mwa mama yake. Hujawahi kuona mtu toka tu mimba, mtu amehangaika kutoa hiyo mimba mpaka dokta anamwambia bwana acha tu utakufa. Sasa dokta, jitahidi jitahidi, acha tu. Kwa hiyo unakuwa umezaliwa, yani umepambana, yani tu kwa huruma za dokta. Umeanza kukataliwa toka wapi? Toka tumboni. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukakosa kibali toka uko wapi? Wewe hujaona kuna watu baba zao wamewakata toka wako wapi? Mungu atusaidie. Ukisoma hapo kwenye, utasoma kwa muda wako, nataka niwe na maandiko ambayo najua hamjaja na Biblia, si ndio? Mmekuja kwa ajili ya kuusubiria tu mwaka. Kama siku ya kwanza kabisa ya mwaka umekuja bila na Biblia kanisani, je, Aprili utakuja na Biblia kanisani? Mungu atusaidie. Haina shida. Utasoma Rumi 9:11. Ukisoma kwenye Rumi 9:11 hapo, kwa sababu nikisema mtu atusomee hapa, wenye Biblia hawapo, wapo wachache. Lakini ukisoma Rumi 9:11 hapa utaona Paulo anatuambia, anasema kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa amemkubali Yakobo, akawa hajampokea nani? Esau alikuwa amekosa nini? Anasema toka tumboni alikuwa amempenda Yakobo na kumchukia nani? Esau. Esau alikuwa amekosa nini tumboni? Kwa Esau alianza kukosa kibali toka wapi? Kwa unaweza ukakosa kibali kutoka wapi? Tumboni mwa mama yako kabisa. Kwa hiyo usipokuwa makini kujua uombaje, kujua ujielezeje kwa Mungu, nalo ni nini? Mungu atusaidie. Lakini namba mbili, unaweza kukosa kibali kinamna gani? Unajua si tumeokoka, tusiwe kiroho sana alafu ukasahau kwamba unaishi na nini. Kuna vitu vingine vya kawaida kabisa, mtu akikutazama anaweza akasema huyu hajaokoka. Unaweza ukakosa kibali kwa jinsi unavyofanya nini? Jiweka. Jinsi unavyojiweka unaweza ukakosa nini? Unaweza ukasema oh, kwa kweli Bwana nikumbuke, nipe mume, nipe mume. Utaishia tu kuomba hivyo hivyo. Kama unakuja kanisani unataka Mungu akupe mume, umejifunga kitenge cha kwanza, umejirushia kingine hivi, akuoe nani? Lazima ujue kukaa mkao wa kuhitaji kuolewa. Au unadanganya jamani? Kwa sababu tumeongea pale mwanzoni tukasema tunapiga tathmini, what went wrong, shida ilikuwa wapi? Kwa sababu kuna muda hapa wanakuja vijana wapya, wanakuja vijana wapya hawakufahamu. Kwa hiyo akikuona umejifunga vitenge hivi, anajua ni mama. Kwa jinsi unavyojiweka unaweza ukapata kibali au ukakosa nini? Unavyojiweka. Kuna watu pia unavyojiweka, kuna watu vitu vingine jamani, vitu vya kawaida sana. Mtu umeokoka, we umeokoka, vitu vingine ujifunze kufanya nini? Kuachilia. Unakuta mtu ameokoka, amekazana. Nasema dereva, nauli ni 500, nimekupa 600 hapo, naomba 100 yangu. Dereva anasema 100 sina. Nasema 100 naitaka. Sasa unafikiria kesho ukija kanisani hapa unamkuta anaongoza sifa. Mzee yule ndo alikuwa analalamika 100. Vile unavyojiweka ndivyo utakavyopata kibali au kukosa nini.
Hayo mambo tunavuka nayo au tuyaache 2019? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Vile unavyojiweka, wewe ni mgeni, umeenda kanisa la watu, wanasema karibu wageni wasalimie, unaanza Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Basi kule kwetu tuna magunia 6. Basi hivi na hivi, unaanza kuhubiri. Mimi kule nilikotoka ni mzee wa kanisa, ni wapi kufungua kanisa, hivi na hivi, nina huduma fulani, nina huduma fulani. Ukija hapa ukikaa siku 2 3, tutajua tu huyo ana huduma. Wewe ukifika sehemu, jitambulishe taratibu, eleza jina lako, umetoka sehemu fulani, usiwe na manjonjo mengi. Mwisho wa siku anza, haya tujali muda jamani. Siku ya kwanza tu umepoteza nini? Siku ya kwanza tu umepoteza kibali. Vile unavyojiweka, vile unavyofanya nini? Mtu kuna tunashuhudia mitaani, si ndio? Lakini sasa kuna muda tunazuia hata watu wasiokoke. Yaani mtu anahubiri kwenye daladala, lakini naangalia hata alivyovaa. Sasa ana akili timamu kweli huyu? Lakini unavyoenda kuhubiri sehemu, vaa vizuri. Vaa vizuri mvao ambao watu watakuelewa kwamba umefanya nini? Umeokoka. Umepanda kwenye daladala nakwambia koti chafu kweli. Alafu unahubiri mwisho wa siku unasema jamani sadaka, jamani sadaka. Jamani vitu vingine unajipotezea kibali wewe mwenyewe. Mimi natamani 2020 tuwe na kibali kweli kweli, lakini lazima turekebishe sehemu. Lazima turekebishe sehemu. Haleluya. Lakini pia unaweza ukapoteza kibali kwa unapokuwa mbinafsi. Yaani kuna watu ni wabinafsi. Yaani kuna watu ni wabinafsi vibaya mno. Haya, unampa sijui niwahi kwenda kanisa moja. Huyo mtu akipewa na ni siku ya ibada, anaongoza sifa, akiongoza sifa, pambio la kuabudu anaabudisha yeye mwenyewe, anaimbisha la sifa yeye mwenyewe, akikaribisha waimbaji, Bwana asifiwe, ngoja nijipendelee kwanza, anaimba yeye mwenyewe. Halafu tena anakuja kwenye kuabudisha ili tuombe kwa ajili ya neno, anaabudisha mwenyewe. Usiwe mbinafsi, utakosa nini? Waachie na watu wengine wafanye nini? Wafanye kazi. Haleluya. 2020 turekebishe, au sio? Na Mungu atatusaidia kwa kweli, au mnaonaje? Mwambie mwenzio nguvu ya kibali. Lakini huwezi kupata kibali hivi hivi. Kuna haya mambo madogo madogo. Nitamani sana nikupe mambo ya kiroho, lakini nafikiri mambo ya kiroho tumekuwa tukishirikishana sana, kwa sababu Mungu hawezi akaachilia kibali kwako kama huna utakatifu. Lakini hivyo nimeona vipo sana, tunavizungumza sana. So unaelewa kabisa lazima uwe nini? Mtakatifu. Lakini unaweza ukawa mtakatifu, Mungu akaachilia kibali kwako, watu wakawa wanagoma kwa sababu ya nini? Vitu vidogo vidogo. Nguvu ya nini? Unaweza ukapoteza kibali kwa kupuuzia vitu. Kwa mfano, niliwahi kumueleza mtu mmoja akisema, sasa wewe mnatoka kwenye mkesha. Ni kweli hamna tatizo lolote, lakini mnatoka kwenye mkesha saa 4 usiku. Mnaongozana wewe kijana na binti tu, mko wawili, mnarudi wapi? Alafu mnategemea watu wawakubali. Wawakubali kwa lipi? Hata kama hamkufanya kitu, kwa nini mrudi wawili? Kwa nini mnatengeneza mazingira ya utata? Ukipoteza kibali utalaumu mtu. Mwambie mwenzio nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya kibali. Lakini pia unaweza ukapoteza kibali unapokosa ustaarabu. Yaani kuna watu sio wastaarabu. Unaenda sehemu kwenye mikusanyiko, wamesema tupange foleni, wewe unapitiliza, unaenda wapi? Alafu kesho mtu amekuona, kesho na kesho kutwa anakukuta unafanya nini? Unaongoza ibada. Sasa huyu si ndo alikuwa anapita tu jana. Unapokosa nini? Ustaarabu. Umepanda kwenye gari, basi unaongea basi zima wewe mwenyewe unaongea Manchester United sijui nini, unaongea vitu hata ambavyo havina nini ulazima wa kuongea. Hautapata kibali. Kwa kweli. Jitahidi kurekebisha baadhi ya vitu vidogo vidogo, lakini pia unaweza ukapoteza kibali kwenye siku ya kwanza. Siku ya kwanza unajua ni ya muhimu sana.
Siku ya kwanza unavyoenda kwenye kazi yoyote ni ya muhimu sana. Vile utakavyofanya siku ya kwanza, asilimia kubwa watu siku ya kwanza utakachofanya ndo anajua ndo uko hivyo. Mi huwa naangalia hata watu tunaokutana siku ya kwanza na kwenye simu na msave hivyo hivyo. Kama tulikutana sehemu ya karoti na msave karoti. Kwa hiyo najua huyu mtu siku ya kwanza tulikutana kwenye nini. Lakini ni muhimu sana kujali siku ya kwanza unavyokutana na mtu. Epuka sana kufanya vitu ambavyo vitampa mtu utata wa kukuelewa. Mungu atusaidie, si ndio? Mungu atusaidie, si ndio? Mimi natamani 2020 tuwe wastaarabu. Wasiseme tu umeokoka, lakini natamani tuwe na kibali, si ndio? Tuwe na kibali kwenye biashara. Kwenye biashara nimezungumza hapa mwanzoni nikasema 2019 tatizo lilikuwa nini? Umefungua duka lako hapa, watu wanapita wananunua duka. Wewe huku ulikuwa una shida gani? Na wanachonunua hapo na wewe unacho. Shida ni nini? Sio kwamba tu wakati fulani unakuwa na kibali, lakini hata reception yako mtu anakuja, nikusaidie, unataka sukari, hela yako ya change au ya nani ya kawaida? Sasa una maswali mengi. Yaani kuna watu wengine ukiingia mpaka sehemu ile unafikiria unasema hivi nitakuja tena kurudia mahali hapa. Kesho unajiendea duka jingine. Vitu hivi ni vidogo vidogo, lakini kuna watu hapa hawatabarikiwa mpaka wavirekebishe vitu. Lazima tujue vita ya kiroho dhidi ya akili. Shetani akishakupiga kwenye akili, utaishia tu kusema mimi nakemea roho ya umaskini, nakemea roho ya umaskini. Wakati uwapokei wateja vizuri, utaendelea tu kuwa maskini vile. 2020 tubadilishe. 2020 tufanye nini? Tubadilishe. Nguvu ya kibali. Kijana unazulula, unazulula, unazulula mwenyewe. Halafu unasema mchungaji nataka kuoa. Unaenda kwa binti huyu anakataa. Sasa kila mtu anaangalia sasa. Sasa huyu kijana mzululaji huyu nitaenda naye wapi? Lazima ujifunze kufanya nini? Kufanya vitu vitakavyokufanya upate kibali, si ndio? 2020 wangapi wanataka wawe na kibali? Wangapi wanataka kwenye huduma zao wawe na kibali? Mama Mrs. Arnold, unatamani na wewe kwenye huduma uwe na kibali, si ndio? Mungu atusaidie. Mimi nimeangalia hata huku kwenye kuimba. Yaani kuna vitu vidogo sana vinaweza vikakufanya ukawa tu mwimbaji wa kawaida tu pale pale. Ukaishia tu kutuimbia hapa kanisani basi. Kwa sababu vitu vingine vya kurekebisha nini? Vidogo vidogo. Kwa sababu hapa kanisani unaweza ukawa unaimba. Sisi tukasema unaimba vizuri, unaopako. Huko nje wanakuelewa we kama mwimbaji. Kwanza wakisikia tu huwa unaimba, Yesu Kristo, huo wokovu wa wapi? Huyo mzinzi huyo anaimba. Sasa hivi vitu ni vidogo vidogo sana, lakini lazima ufanye nini? Lazima uvirekebishe. Lazima uvirekebishe. Unaishia tu kusema, unajua ukiwa na kibali la sana. Mimi kuna siku moja nikawa nimeenda sehemu, nikawa naongea na mtu fulani, nikasema, Mungu atusaidie tuwe na kibali. Hebu angalia huyo mtu anavyoimbisha hapo mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama huumwi miguu naomba usimame, tumwabudu Mungu. Kama huumwi naomba usimame. Afu anasimama pale na pale, wengine kimya tu. Lakini akipita mtu mwingine, Bwana Yesu asifiwe, ni wakati wa kumwabudu Mungu, tunakwenda kumwabudu. Anaanza tu kuimba. Yaani hajasema watu wasimame, watu wameshasimama. Hasemi watu nyosheni mikono hivi, watu wamenyosha wao. Watu wana vibali vyao bwana. Wewe mpaka useme inua mikono hivi tumwabudu Mungu, wanainua kidogo tena wanashusha. Huna nini? Ukweli ndo uko hivyo. Akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kibali. Sasa 2020 unavuka hivyo hivyo au unafanyeje sasa? Ubadilishe. Mungu atusaidie. Utaishia tu kusema Bwana Yesu asifiwe, leo mtamuona Mungu hapa. Si tukitazama tunaona tunakuona wewe. Umekosa nini? Umekosa kibali. Lakini ukirekebisha vitu vidogo vidogo hivi ndio vinavyoweza vikakupa kibali. Kwa nini? Kwa watu. Lakini kwa kibali kwa Mungu ni lazima uwe mtakatifu. Mungu aweze akaachilia kibali kwa mtu ambaye leo umeingiza wadada getoni, kesho umeenda geto la huyu, kesho umeenda geto la huyu. Huwezi ukapata kibali hapo hata siku moja kwa kweli. Lakini Mimi natamani sana kanisa letu hapa tuwe na kibali, watu wanaofanya huduma hapa wawe na kibali, kama ni wainjilisti. Mi sio mwinjilisti kwa kweli, mi ni sijui ni mwalimu, lakini natamani watu ambao hapa ni wainjilisti sijui nini wawe na kibali. Hata siku moja hapa wainjilisti wengine mtakuwa mnaitwa huko kwenye kualikwa, uwe na kibali. Ukienda huko ukahubiri watu waseme ametoka na ni FPCT Kigamboni. Sio tena unafika huko kuna vitu vingine, yani mimi natamani ujifunze kuepuka vitu vidogo vidogo. Mtu mmoja amealikwa huko kwenye huduma, ni mwinjilisti, amefika pale, mimi mtumishi wa Mungu, asubuhi nitakuwa naomba maji ya moto kwa ajili ya koo langu, naomba kama mnapika nyama zisiwe na mchuzi sana. Yaani ana masharti mengi kama mganga wa kienyeji. Sasa nafikiria mtumishi mwenyewe wa Mungu amefika, yani ni kazi. Ukienda huko epuka vitu vidogo vidogo ambavyo vitakufanya ukose nini. Wale watu hawatakuita tena. Sasa oh, naomba ugali usiwe mgumu sana. Ha, jamani, mpaka unafikiria. Tuliwahi kwenda na mwimbaji mmoja hivi, ni rafiki yangu, tuliwahi kualikwa maeneo ya huku Mgololo. Sasa tulivyoenda na yule mchungaji, mchungaji akasema jamani, muepuke kuzungumza vitu, wakikukaribisha kuimba, imba. Wamesema uje uimbe, tena unaanza kuhubiri. Bwana asifiwe, Tito 8 hivi na hivi. Kule CD na play, stop stop. Efeso 6 unahubiri. Sasa yule mwenzangu akafika, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Najua kuna watu ni walemavu hapa. We kama ni mlemavu hutakiwi kuwa kanisani, tukatae walemavu. Halafu aka muda ule kule CD ikawa imeplay. Kwa hiyo akashindwa kumalizia kwamba tukatae ulemavu wa kiroho, si ndio? Halafu bahati mbaya pembeni kulikuwa na mlemavu amekaa. Sasa pale tukasema hivi, unafikiri yule mlemavu amejisikiaje pale? Kwani ungeenda pale ukaweka CD yako ukaimba ukaondoka, shida ilikuwa wapi? Vitu vingine ni vidogo vidogo lakini vinakuondolea nini? Kibali kile kinatoka. Lakini pia nimesahau jambo la msingi na la mwisho, unaweza ukapoteza kibali au ukakosa kibali unapokuwa na kiburi. Yaani kuna watu wakiwa na kahuduma kadogo, jamani, hey, mpaka mnajuta. Kama waimbaji. Mchungaji mmoja akasema waimbaji jamani wagumu kuwatunza, ni wana kiburi. Sasa sijui tufanyeje. Waimbaji wana kiburi, sio tu waimbaji, hata kanisani tu utaona tu kuna watu wana kiburi. Yaani akiwa ana kahuduma kadogo tu anataka anyenyekewe. Leo hii mimi mchungaji nakuambia, ukimweka mtu hapa akahubiri, alafu akamuombea mtu mlemavu kabisa akapona, kama miezi miwili kama utamuona hapa kanisani, utaona amefungua kanisa huko. Nini? Kiburi kile, yani kiburi. Basi sasa atataka akimponya mtu hapa, atataka mchungaji, unaonaje niwe na kama madhabahuni? Jamani, muujiza wa siku moja. Kwani anayeponya ni nani? Ni wewe au ni Mungu? Vitu kama hivyo vitakuondolea nini? Kuna watu wakifika hapa kwa sababu tu ameimba, watu wamesema, oh, kwa kweli Mrs. Arnold unaimba kwa kweli. Anataka sasa na mchungaji amsikilizaje. Mchungaji, unajua mi naimba sana hapa, kwa hiyo nataka wiki lijalo nitakuwa na mkutano hapa. Ha. Kuimba tu. Eti na waliosimamisha mvua wasemaje sasa? Vitu vidogo sana vinaweza vikakuondolea nini? Kibali. Yani ni vitu vidogo, hata sio vya, jamani, ninavyoongea ni vya kiroho. Nilipanga nikupe vya kiroho, lakini nimeona hivi vitu vidogo tusivuke navyo. Usiwe na kiburi, uwe mnyenyekevu tu. Uwe mnyenyekevu tu kawaida. Usiwe na kiburi uwatese watu kwa ajili tu ya kitu kidogo. Mtu unajua tu kwa sababu unajua kuseti pale kuweka hiyo nani vyombo. Sasa nakwambia mtampigia, halo, hivi huku ibada imeanza, njoo utusetie. Alafu ndo namalizia kuoga na kuja. Haya, tunakusubiri babangu. Jamani, anaelewa kabisa ibada itakuwa imeshaanza, inabidi ni vitu hivyo ni vidogo sana vinakuondolea nini? Watu wanaweza wakawa wanakubali sawa unaseti, lakini moyoni wanasema huyu mtu sawa tu kwa sababu yupo peke yake. Tuvuke navyo tusivuke navyo? Haya, mwakani tukiona kuna mtu ana vitu kama hivyo tufanyeje sasa? Aambiwe live.
Tumemwambia aje kuimba, anahubiri nusu saa nzima. Hapo ndo ana play. Tuache hivyo vitu. Haleluya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Simama pale ulipo kama au ilibidi tu niseme haleluya. Basi na mimi nione tu watu wameshasimama. Na mimi kwa kweli nitajitahidi mwakani niwe na kibali kwa kweli, kwamba nikifika tu nakaribia mwishoni naona watu wamesimama wao. Simama pale ulipo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanatamani wawe mwakani na kibali? Wangapi wanatamani wakiwa chuoni wawe na kibali? Wangapi wanatamani kwenye huduma zao wawe na kibali? Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Naomba pale ulipo tutakwenda kuomba kwa pamoja. Mwambie Mungu, naomba mwakani Mungu naomba unisaidie kunikumbusha vitu vidogo vidogo, nifanye nini? Niepukane navyo. Unajua unaweza ukawa umekwepa uzinzi, umekwepa wizi, umekwepa kila kitu, zile dhambi kubwa, lakini hivi vitu vidogo vidogo vikawa vinafanya nini? Vinakukwamisha. Watu wataishia kusema ana huduma nzuri, lakini sijui kama atafika mbali. Vitu vidogo vidogo hivi Mungu akusaidie uvikumbuke, uviepuke kabisa. Haleluya. Kwa sababu unaweza usizini, lakini nimekwambia hapa ukawa unatembea kwenye mkesha, mnatoka kwenye mkesha mnatembea wa mabinti na kijana, mkawa mnaharibu nini? Kibali. Sawa? Natamani umuombe Mungu, umwambie Mungu, nahitaji mwakani unisaidie. Kwa kweli hivi vitu vidogo vidogo hivi niepuke kabisa. Haleluya. Haleluya. Naomba uombe pale ulipo. Baba, tunakuhitaji. Mungu uliye juu, bado tunahitaji utoshelevu wetu utoke kwako. Baba, bado tunahitaji neema yako. Baba, bado tunahitaji nguvu yako. Bwana, bado tunahitaji Roho wako Mtakatifu akatukumbushe. Baba, bado tunahitaji neema yako Bwana. Tunahitaji ukatufundishe, ukatuongoze. Tunahitaji utupe neema ya kibali chema kinachotoka kwako. Utupe kibali katika huduma zetu, utupe kibali katika kazi zetu, utupe kibali katika masomo yetu, utupe kibali nyumbani kwetu. Baba, tunakuhitaji. Baba, tunakuhitaji. Sio kwamba twatosha sisi wenyewe kusema neno fulani ni la kwetu, ila utoshelevu wetu unatoka kwako Bwana. Utoshelevu wetu katika huduma unatoka kwako. Nguvu zetu Bwana zinatoka kwako. Utukumbushe, utuongoze katika mwaka ujao Bwana, tukaenende sawasawa na vile unavyotaka Bwana, tukaenende sawasawa na neno lako Bwana, ukatufunike kwa neema yako, ikatusaidie Bwana, ukatubadilishe, ukatutengeneze kwa utukufu wa jina lako, tukakuinue kwa neema yako Bwana, tukaenende. Bado tunakuhitaji Jehova, bado tunakuhitaji Mungu mwenye nguvu. Ni wewe peke yako unayeweza kutusaidia, hakuna mwingine Mungu kama wewe. Ni Baba, tunakutegemea peke yako. Kwa utukufu wa jina lako Bwana, ukatusaidie. Amen. Haleluya. Haleluya. Hayawi hayawi. Haya, sawa, tujitahidi kukumbuka jamani, maana msije mkasema yule naye alihubiri muda mrefu hivi mpaka akakosa tena kibali. Hapana. Haleluya. Mungu atusaidie. Karibu mchungaji.